Mzee ili uweze kutangaza matokeo ya uchaguzi ambao tumeanza nao jana mpaka hii leo. Karibu sana.
Sasa sogeni
Asante kwa nafasi hii.
maana sasa mnavyozidi kwenda, yani wanazidi kwenda kule,
Ndugu wajumbe
wale sasa wanazidi kwenda kule, sio wanatafuta nini?
na wote tulioko hapa,
Muda wote ndio wanaanza kupiga kazi.
itifaki imezingatiwa. Ninayo heshima na taadhima kwa niaba ya wazee waliosimamia uchaguzi huu kutangaza matokeo ya uchaguzi huu kama inavyofuata.
Chef, mwambie huyu jamaa huyo.
Katika nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar, tulifanya kura mara mbili. Katika kura ya kwanza ilikuwa kama ifuatavyo. Suleiman Makame Issa alipata kura 67 sawa na asilimia 7. Hafidhi Ali Saleh alipata kura 241 sawa na asilimia 24. Saidi Mzee Saidi alipata kura ya 301 sawa na asilimia 30. Na Saidi Isa Mohamed alipata kura 388 sawa na asilimia 39. Idadi ya wapiga kura waliojisajili ilikuwa 1014. Idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa 1003. Kura halali zilikuwa 997 na kura zilizoharibika zilikuwa ni 6. Katika awamu ya pili ya kumtafuta makamu mwenyekiti Zanzibar, tumekuwa na wagombea wawili. Yule mmoja alijitoa na ametueleza hapa kwa heshima kubwa, akabaki Said Mzee Said ambaye kura zilizopigwa tulizopiga sasa hivi ni 706, kura halali ni 700, kura zilizoharibika ni 6. Kura za ndio ni 625 sawasawa na asilimia 89. Kura za hapana na 75 sawasawa na asilimia 11. Kwa hiyo tunayo heshima kumtangaza Saidi Mzee Saidi kuwa makamu mwenyekiti Zanzibar. Naomba tumuongezee makofi zaidi na nderemo. Sasa tunakwenda kwa makamu mwenyekiti Tanganyika Bara.
Naomba taarifa isubiri tafadhali. Naomba matangazo ya matokeo ya uchaguzi yaendelee tafadhali. Naomba matangazo ya uchaguzi yaendelee. Wagombea ambao waligombea ambao wako ukumbini waitwe waje ukumbini.
Na wataarifiwe matangazo ya uchaguzi yanaendelea. Matangazo ya uchaguzi yaendelee. Asante.
Asante Katibu Mkuu. Katika uchaguzi huo wa makamu mwenyekiti bara, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 1014. Idadi ya kura zilizopigwa ni 1005. Idadi ya kura halali ni 998 na kura zilizoharibika ni 7. Hivyo ikawa ifuatavyo: Matayo Filipo Gekul akapata kura 49 sawa na asilimia 5.
Hawa jamaa wanazingua kweli.
Ezekia Dibogo Wenje akapata kura 372 sawa na asilimia 37. John Wegesa Heche akapata kura 577 sawa na asilimia 57. Kwa hivyo, kwa niaba ya wazee wenzangu tunamtangaza John Wegesa Heche kama mshindi katika nafasi ya umakamu mwenyekiti bara Chadema.
Kabisa ila Hapo inaweza kuipata. Kamera moja ile pale isubiri pale ameshika mkononi.
Ndugu wajumbe, naomba niendelee. Sasa tunaingia katika nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, na kura, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 1014. Idadi ya kura zilizopigwa ni 999. Kura halali 996 na kura zilizoharibika ni 3. Hivyo ikawa kama ifuatavyo: Mheshimiwa Odero Charles Odero alipata kura 1 sawa na asilimia 0.1. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alipata kura 482 sawa na asilimia 48.3. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu
Lama si yuko pale.
amepata kura 513 sawa na asilimia 51.5.
Hivyo tena, kwa niaba ya wazee wastaafu na pia kwa niaba ya mwenyekiti wa kikao ambaye samahani sikutaja mwanzoni, lakini upo kabisa hapa, tunamtangaza ndugu Tundu Antipas Lissu kama mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Kivuli cha
Samahani ndugu wajumbe, naomba tukae. Asante. Naomba niseme neno moja. Napenda kusema ndugu wajumbe kwamba katika uchaguzi huu.